E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana ameweza kumtetea Lulu Diva kuhusiana na voices ambazo ziliweza kuvuja siku ya jana. Juma Lokole bwana ameweza kumtetea Lulu Diva kwamba bwana yule sio Lulu Diva. Yule sio Lulu Diva. Sasa mimi nikawa najiuliza ni nani yule ambaye alikuwa akizungumza. Juma Lokole anasema yule sio Lulu Diva. Juma Lokole bwana amejitokeza hapa kwenye peji ya Bongo Trending baada ya hawa watu bwana kuwa wameposti hizo voice za Lulu Diva akiwa kwa huyo mganga wake, akizungumza na huyo mganga wake kwamba bwana anataka kuwa na mafanikio kama anataka kuwa na mafanikio kama ya Nandy, apate shows, apate pesa, aolewe pia. Unaona bwana, sio kila siku ni Nandy tu na nini. So Juma Lokole hapa namuona hapa, Niffer pia namuona hapa, na wao pia wameweza kuzungumza yao. Tukianza na Niffer, Niffer amekuja na kusema kwamba this is scripted, kwamba jamani, hii imepangwa, hii imeandaliwa. Unaona bwana kwamba ni kitu ambacho kilisukwa, kwamba bwana wacha tukipeleke mjini. So anasema ni scripted. Hizo voice ambazo zimetoka ni zilikuwa tayari zimeshapangwa. Yakaja akasema kwamba means what Niffer, kwa sababu kwamba yani hiyo ni movie ya waziwazi kabisa. Anasema wakadanganya watoto kwa sababu kwamba anasema kwamba leta, anasema kwamba lete tuone, maana hiyo issue ya kafara. Okay, so huyu hapa naomba part 2, anasema leta tuione part 2 kwa sababu hiyo issue ya kafara hapana. Yakaja akasema kwamba anamaanisha hiyo issue imepangwa. Anasema kama vile kwenye movie unapewa kitu tayari kimeshaandikwa, wewe unasema tu. In general anamaanisha hao walioongea hapo ni waongo. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba we demo, mbona unahangaikaga sana kujibu hivi, kujibu sana kwenye mitandao ya kijamii wakati ushakuwa star. Anasema kwamba hebu jibrand basi. Yakaja akasema pia kwamba hiyo sio sauti ya Lulu Diva jamani. Anasema mimi ni ndugu yake, najua sauti yake, najua sauti ya dada Lulu. Anasema kwamba msimchafue ndugu yangu pumbavu na bichwa lile, ndo maana. Anasema kwamba wewe ni boy, lakini hutaki kuambia watu wakue. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba hata mimi nimegundua hii ni scripted. So huyo ni kwa upande wa Niffer. Lakini Juma Lokole pia amekuja hapa na kuandika na kusema kwamba nimetumiwa hizi voice lakini sauti hapana, na kataa, sio ya Lulu Diva. Unaona bwana. So huyu hapa anasema Juma Lokole kwa hata yeye ametumiwa hizo voice, lakini alipozichunguza kwa makini akasema akagundua kuwa sauti sio ya Lulu Diva. Yakaja akasema kwamba wanamtafutia sababu kwa sababu kwamba yani sio Lulu kabisa, kwa sababu kwamba kabisa ndugu sio yeye kabisa, kwa sababu kwamba kama sio yeye sasa ni andazi lipi hilo ambalo limetajwa? Kwa sababu kwamba nyimbo ya andazi ni yake, kwa sababu kwamba watu wanakosea kazi hivi wako Tanzania hii, kwamba watu wanakosa kazi. Anasema kwamba yani nawe kwani wewe huwezi jamani, kwamba yani nawe kwani huwezi kutamani andazi. Anasema kwamba it means wewe hujui Lulu sauti yake ama. Yakaja akasema kwamba mbona watu wengine huwatetei. Anasema eti unasema sio sauti ya Lulu Diva, hovyo kabisa. Anasema hiyo ni sauti ya Lulu Diva. Yakaja akasema kwamba andazi lake, lakini wabongo tukitaka kumshusha hatushindwi kivyovyote vile, tukiamka tunamshusha kama hivyo wanavyomfanyia Lulu Diva. So huyu hapa anasema hiyo issue ni imepangwa tu ili kuweza kushushwa Lulu Diva. So hata hilo andazi unakuta limetajwa tu ili kuweza kumchafua. Haya, Juma Lokole pia akaja akasema pia kwamba huyo mganga mbona kama ni wa mchongo kabisa. Pia akaja akasema ni kweli, hata mimi nimeona, maana kila neno ni walai. Kwa sababu kwamba hakuna mganga huyo, kwamba hakuna mganga hapo, huyo ni Hussein namjua. Pia akaja akasema mganga anarudia rudia maneno kama nini yani. Anasema hamna kitu hapo. Kwa sababu kwamba sio Lulu huyu. Anasema kwamba ongea yake naijua, yani ni kile kipini kwamba yani na kile kipini chake cha ulimi. Yakaja akasema pia kwamba jamaa mmoja yupo pale Kinondoni ni dalali.
Ndo mwenyeo ambaye ameact kama mganga. Haya jamani, tusikilize hapo voice.
Halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ah, waalaikum salam kwako.
Alhamdulillah, kheri.
Ah, safi, tunamshukuru Mungu.
Familia.
Sasa mtaalamu,
Naam.
tulishindwa kuongea wakati ule nilikuwa niko studio kwa makelele watu na sikutaka wajue kwamba nilikuwa nataka kuongea.
Aha, aha. Naelewa, naelewa.
Mtaalamu, ninachotaka mimi nimeshakutumia pesa, umeiona kwanza?
Naam. Naam, nimeona alhamdulillah.
Umeipata eh?
Naam, nimeiona inshallah.
Sasa hiyo hela nimekutumia mtaalamu, nunua hivyo vitu na vifaa, na kama kutahitajika pesa ya vifaa vingine.
Tayari nishamwagiza mwanangu Abdul, na hivyo aja, kwa sababu kule mpaka asubirie tena kuvuka ni mpaka kesho, lakini kesho mapema atafika inshallah.
Aha, basi sawa.
Aha,
Mimi ninachokiomba nataka yani unifanyie kazi, vitu vyangu viende, nipate mashow.
aha, aha, aha.
Umeona bana, nipate mashow, nipate kazi, nipate shows, nipate
Naam. Inshallah, inshallah, inshallah.
matangazo.
Naam, ndio.
Tumenielewa mtaalamu?
Ehe,
Ehe, nipate kuingiza hela. Sasa mtaalamu, wewe hebu angalia wasanii wa kike au wasanii wa kike kuna nani labda ambaye labda sijui kanizidi ki
naam. Aha. Hakuna, wallahi hakuna, hakuna, tuenda kulimaliza. Wao wapata shida ya nini ati? Kazi ndogo wallahi.
Ndiyo mtaalamu. Mtaalamu, sasa ngoja uangalie hivi kama yule Nandy kutwa anaenda kwenye mashow, kwenye sijui nini, mara kaolewa yeye, mara kafanya hiki yeye, kila kitu kizuri tu akifanya yeye.
Ehe, ehe.
Kwani mimi na yule Nandy kanizidi kitu gani?
Hakuna, hakuna mkubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna yoyote aliyeko juu yake isipokuwa ni yeye tu.
Sasa mimi nataka waifanyie hiyo kazi, yaani niwe hapo kibamba niko yeye yuko hapa, mimi niko hapa, yaani unifanyie kazi yangu inyooke na iende vizuri, yaani na ukinifanyia kazi ikienda vizuri, mtaalamu, nitakugaia zawadi.
Insha Allah, insha Allah. Naam, Allahu akbar, Allah ajalie, na tuombe.
Unanijua
Mimi nakuahidi pasipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna lolote ambalo linawezekana. Mimi nakuahidi tumtangulize Allah Subhanahu wa Ta'ala, insha Allah kwa neema zake na rehema zake atatujalia kwenye hili. Lakini chengine hapo uliponigusia kuhusu hao wengine, kuna dawa ya kuandalia tu, wapaswa uje hiyo nataka alfajiri
natakiwa kuja huko.
inshallah, hiyo lazima uje, kwa sababu hiyo atakuwa uoge, na kuoga lazima kupeleke kwenye maji, si la kutoa tu hivi hivi, kwa sababu waja wengi wengi, siwezi kuwataja majina, kazi yangu ni ruhusu ati, lakini wafahamu mpaka wanifuata wajue nani alikuleta. Inshallah kheri, tumtangulize Allah, tusizungumze sana wala ni tumtangulize Allah subhanahu wa ta'ala, atafanyia wepesi inshallah.
Mimi nachokuomba tu yani unifanyie tu hii kazi yangu, yani nakwambia, yani atoke hapa niko hapa, akisogea hapa niko hapa.
Aha. Wallahi, wallahi wa billahi, utaniambia ati utapiga simu wewe kucheka mpaka kulia. Wallahi wa billahi, nakuahidi. Uliza, mi nala samaki nanywa pweza, wanjua ati. Wallahi utafurahi, utafurahi na kuahidi utafurahi.
Basi sawa, nashukuru, nashukuru sana, nitashukuru na nitafurahi sana.
Ah, inshallah mama, Allah tufanyie wepesi, tuombe dua na mimi niombee, nikuombee, Allah atafanikisha inshallah.